ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu ni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada kipenzi chetu mbora wetu naye si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah katika imani ndugu zangu, leo tutakwenda kuzungumzia hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo imesemwa kwamba mwanadamu kuna mambo sita ambayo akiyafanya basi miongoni mwa mambo hayo mambo matatu yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mambo matatu hayo akiyafanya basi yanapelekea kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu, ziwe radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yardha lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, hakika ya Allahu tabaraka wa taala anaridhia kwenu mambo matatu, lakini pia vile vile anakereka na mambo matatu hayo hayo juu yenu. Hakika ya Allahu subhanahu wa ta'ala anaridhika na mambo matatu juu yenu, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakereka na mambo matatu juu yenu. Akasema fayardha lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an. Jambo la kwanza amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema kwamba Mwenyezi Mungu anaridhika na kile kitendo cha kumwabudu yeye peke yake na pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhika na pale pindi ambapo waja wake tunashikamana katika kamba yake moja na wala hatutofarakiana. Lakini pia vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema wayakrah lakum thalatha, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakereka pindi pale ambapo tunayafanya mambo matatu. Mambo gani hayo mtukufu wa Kiislamu? Anasema kathrata suali. Kwanza kabisa, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anakereka pale pindi ambapo mja wake anazidisha maswali ya kumuuliza mja mwenzake. Lakini jambo la pili akasema kathratu qila wa qala, ni pindi pale ambapo inakuwa imeongezeka ile kwamba kufuatilia habari za watu. Qila wa qala, wanasema tafsiri kwamba wa huwa atatabu bi akhbari nasi, ni ile kitendo cha kuzifuatilia habari za watu na kutaka kuzitangaza. Huenda ikawa mtu amekupa habari yake ikawa ni siri, hakupenda uitangaze kwa watu, lakini wewe ukaenda kuitangaza ile habari, basi jambo hili ujue kabisa linamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ambalo Mwenyezi Mungu linamkera ni idhaatul mali, ni kile kitendo cha kupoteza mali, yani kitendo cha kutoilinda mali au kuifanyia infaki katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhia. Huenda Mwenyezi Mungu amekuruzuku ndugu yangu Muislamu, amekuruzuku mali, lakini ile mali ukawa unaitumia pasi na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anahitaji, ukatumia kununua miharamat, ukanunua mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yanamkera Mwenyezi Mungu, basi ujue katika nafsi yako haya mambo matatu yanapelekea kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu ndugu zangu ni wa Kiislamu, darasa yetu ya leo ilikuwa ni fupi kidogo, tulikuwa tukizungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukirejea kwa ufupi ili tupate kukumbushana kwamba tumejifunza mambo matatu ambayo tukiyafanya basi tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo haya anaridhia. Tukasema kwamba jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anaridhia an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an, ni kile kitendo cha kumwabudu yeye peke yake. Lakini pia jambo la pili ni pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Anasema wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, na wala msije mkamjalia Mwenyezi Mungu washiriki au wasaidizi hali ya kuwa na nyinyi mnafahamu. Hichi kitendo Mwenyezi Mungu kinamkera. Na jambo la mwisho akasema wa an ta'tasimu bisiratihi wa hablihi, na tushikamane katika njia yake moja na kamba yake moja, wala tafarraku, wala tusije tufarikiana. Hakika kufarikiana tujue kabisa kunapoteza nguvu yetu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, na wala msifarakiane mtakuwa mnapelekea kufeli. Hii kufarakiana kwenu kunapelekea kufeli, lakini pia vile vile nguvu yenu itapotea. Na nguvu inapotea nini? Nguvu inapotea katika kufanya yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Lakini tukasema pia vile vile mambo matatu yanamkera Mwenyezi Mungu. Tukasema jambo la kwanza ni kathratu as-suali, ni kile kitendo cha kukithirisha maswali, kumuuliza mtu. Hichi kitendo huenda ukawa unamuuliza mtu maswali yanamkera, hakuambii, lakini hichi kitendo ujue kinamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ambalo linamkera Mwenyezi Mungu ni kathratu qila wa qala, ni kile kitendo cha kufanya tatabu fi akhbari nas, unafuatilia habari za watu alafu unaenda kuzitandaza katika jamii, basi hichi kitendo kinamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ni kile kitendo cha idha'atul mali. Pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakereka na kitendo cha kupoteza mali. Umejaliwa mali, umeruzukiwa mali, kile kitendo cha kutoifanyia ihmamu hii mali, basi ujue kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakereka, kwani ni wewe umejaliwa mali, kuna wengine hawajajaliwa hiyo mali, basi ujue wanasononeka pindi pale wanapokuona wewe unaifanyia ihmali ile mali, hauijali. Basi ndugu yangu Muislamu, hii hadithi ni miongoni mwa adabu za Kiislamu, na endapo mtu akifanya kuwa ndio mfano wa maisha yake, akaishi katika hii hadithi, basi ajue kabisa kwanza atahifadhi umri wake na atahifadhi mali zake, lakini pia vile vile itakwenda kumwepusha katika fitina za watu na kumweka sehemu iliyokuwa nzuri kabisa. Na katika hii hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha yale ambayo yapo katika hii hadithi. Anasema kwamba bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mimma yardhahu li'abdihi, mimma yardhahu Allahu li'abdihi, yale ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayardha ala ibadihi mimma fihi maslahtuhum wa sa'adatuhum fil ajil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anaridhia kwa waja wake yale mambo ambayo yanakuwa na maslahi ndani yake na yenye majibu ndani yake. Mwenyezi Mungu hawezi akaridhia jambo ambalo linakwenda kumtia mashakani mja wake, lakini bali analizia mambo ambayo yanakuwa ndani yake yana maslahi juu ya huyo mja. Kwa hiyo mtukufu wa Kiislamu, na kuhusia na kuihusia nafsi yangu, sote kwa pamoja tuishi katika hii hadithi ili tuweze kuwa ni wenye kufaidika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiyahitaji na ametuamrisha tuyafanye. Wa ila huna aktafi wa bihadha alqadari